Hivi unajua yaani mzazi wangu tu wenyewe kagharamia shilingi ngapi? Unajua mafuta ninayopaka? Yaani unaona hii ngozi kwanza, unaiona hii ngozi yenyewe, mafuta ninayopaka unayajua baba?
Wewe sikiliza kwanza. Sio unaboboja tu maneno. Wewe unajua umesoma na mtu aina gani?
Sasa mi kuhusu mtu wa aina gani inahusiana na mimi?
Cheki kwanza ulivyovaa.
Tena kwenye swala la kuvaa baba uniache na kusikiaga taarifa zako nazijua. Mara wewe ukivaa hivi hivi unanunulia unanisaidia kununua nguo. Yaani mfano nikitoka hapa mguu mosi mguu pili kununua nguo, unanisaidia kuchagua.
Yaani sio kila anayekuelimisha kwamba ndio hayo yote unayoyataja. Umeona, cheki kwanza ulivyovaa, stara yako ni mbovu kweli kweli.
Yaani mimi kwenye swala la kuvaa naomba uniache baba, upo? Yaani kaambia wenzako huko yeye sijui ukimwona mwanamke sio mimi.
Basi hivi, sikiliza.
Unasikia, unanielewa, labda unanipata nahisi.
Ngoja kwanza nikwambie kitu nilichokusimamishia hapa. Mimi mwanamke wangu namtafuta akapotea siku moja iliyopita nyuma.
Sasa huyo mtu wako ananihusu nini mimi?
Wewe si unajua na Kidi yule?
Mimi swala la Kidi ananihusu nini? Baba kwake upajui?
Dobi dobi.
Upajui kwake?
Kata kitu.
Mimi maana
Ittaqullah haithu ma kunta. Mche Mwenyezi Mungu popote uwapo.
kwa
Sasa sikiliza. Hayo maneno yote ambayo unayasema haya, mimi nakusikiliza, tunapitia huko naingilia huko. Kwanza ulivyovaa the way hivyo. Yaani mwanamke cheki. Nywele.
Mnipishe. Yaani wewe kaka, yaani mimi ninaona tu nimekusikiliza vya kutosha, yaani maneno yako hayo ni bora ungeenda kupiga debe huko kwenye dada na hisi wangekusikiliza ungepata hata tena unipishe nyo mwanaume wewe huna hata haya.
Wewe ni mtu wa ahadi kumbe.
Yaani mimi natimiza ahadi zangu vile vile. Sikosei.
Sawa, sasa hivi saa ngapi?
Sasa hivi simu yangu yenyewe mbovu hii. Kama saa 4.
Bongo bana, yaani nyewe mnazinguaga sana.
4.
Yaani saa 5, ukiambiwa njoo saa 5 unakuja saa 6. Ukiambiwa njoo saa 6 unakuja saa 7.
Ikija ikiwa saa 2 tunakutana. Kwani umemaliza kupiga debe?
Vipi Mwantumu? Mbona unanisukuma sasa?
Sasa jamani, Kidi, mambo gani haya tunafanyiana jamani? Hivi kweli? Hivi mimi kweli mimi unaona mimi sasa hivi jua kali nimetoka huko vumbi tupu, yani ni jua kali. Ukikuta pachafu utaanza kulaumu kama Pendo uanze kunisema.
Unazingua bana.
Tuongee kwanza.
Na kweli ningepakuta pachafu, ningekusema, yani ungenasa. Kwani wewe simu yako si hapo?
Kwanza simu yangu iko wapi?
Ila unajua nini? Umezingua kinoma yani.
Asa, yani wewe nilisikia taarifa za Pendo ulipomfanyia. Mara sio Pendo mchafu. Kwa hiyo na mimi nataka uje uniseme hivi, subiri kwanza niende nyumbani, baadaye nitakuja, usijali.
Kwa hiyo wewe unatoa ahadi. Yaani hizo ni yale mambo ya sungura na fisi. Si unayajua?
Mimi hapana, mimi nakuahidi kweli nikienda nyumbani lazima nitatekeleza. Yaani naenda tu nyumbani haraka, baadaye nakuja.
Unajua hapa nilipo nilikuwa nishajiandaa. Yaani ukija ni show kwa mstari.
Wewe fanya hivyo, mimi naenda nyumbani, nikirudi itakuwa sawa.
Ila kwani unafanya makusudi? Wewe ulikuwa unajua malipo yake ni nini?
Sasa jamani Kidi, hivi kweli unaonea huruma? Nimetoka huko nimechoka, nimekuja mimi mwenyewe nimetoka huko, nimetoka kuzurura, nimechafuka na yaani mchafu. Hivi kweli?
Umechafuka wapi wewe mwantumu? Miguu misafi kabisa hiyo. Ungekuwa mchafu unafikiri ungepanda kwenye hizi shuka? Ningetoa hizi shuka ungepanda kwenye godoro lenyewe play. Au la sivyo tungekaa zetu kwenye kimanyoya manyoya hapo mwe.
Sasa jamani, sasa kuchafuka kwa miguu kunahusiana na nini jamani? Kwani wewe unataka miguu?
Hem, sikia basi. Mjadala usio mrefu. Nipangilie saa ngapi upo free uje?
Mimi baadaye nakuja, mimi nakuahidi.
Saa ngapi?
Nitakuja, usijali.
Hizo kauli za wanawake hizo mimi nazijua. Au nitumie nguvu sasa? Kwa sababu nikiongea hivi kistaarabu naona mimi kazi wazwa.
Hapana, sitaki kutumia nguvu.
Okay, sawa. Family line nimekuacha. Unaweza ukaenda.